Mnamo tarehe 16 mwaka wa 2003, Jumapili alasiri nzuri jijini Nairobi, kulikuwa na furaha na mahanjam katika bustani ya Uhuru Park ambapo tamasha la Mabumbum lilikuwa likifanyika. Huku serikali ya NARC ikiwa mamlakani, Wizara ya Michezo na Utamaduni chini ya Najib Balala iliahidi kuunga mkono tasnia ya burudani nchini kuanzisha tamasha za kawaida kama vile tamasha la Mabumbum. Wanamuziki wengi mashuhuri nchini Kenya wakati huo walikuwa nyuma ya jukwaa. Wengine walikuwa tayari wametumbuiza huku wengine wakisubiri kupanda jukwaa na kuendeleza harakati za kutumbuiza mashabiki. Kutoka Redsan hadi Longombas, Dukes Vultures, Mr. Googs na Vinnie Banton, kwa kutaja wachache tu. Ma-MC wa siku hiyo Big Ted na Snaga P waliendelea kuhype umati huo, na miongoni mwa wasanii waliokuwa wakitarajiwa kutumbuiza ni Nameless na E-Sir, ambao walikuwa na nyimbo kubwa zaidi wakati huo. Walipangwa kutumbuiza mwisho baada ya Redsan. Hata hivyo, mwendo wa saa 6 mchana, Mr. Googs na Vinnie Banton walipokuwa jukwani, Big Ted na Snaga P walijiunga nao na kusitisha onyesho hilo. Waliuambia umati kuwa onyesho limekwisha kwa sababu Nameless na E-Sir walikuwa hawaji kutumbuiza. Mashabiki waliona ni utani mbaya na wakaanza kuwazomea ma MC hao wawili, lakini hawakuwa wakitania. Mziki ulisimamishwa na wanamziki waliokusanyika nyuma ya jukwaa kwa kuchanganyikiwa, huku MC wakijaribu kutuliza umati. Hapo ndipo Big Ted alipotangaza kuwa kumetokea ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha E-Sir na Nameless, na ripoti ambazo hazijathibitishwa zinaonyesha kuwa E-Sir huenda alifariki. Hivyo ndivyo watu wengi jijini Nairobi walivyofahamu kuhusu kifo cha E-Sir, wakiwemo wanahabari waliokuwa wakiripoti tamasha hilo na wanamuziki pia. Miongoni mwa wanamuziki wa kwanza kuondoka ukumbini ni Redsan, ambaye alitoka nje akiwa na gari lake jeupe aina ya Mercedes Benz, akiwa na mlinzi wake wakati huo Sami, wakielekea katika hospitali ya Nairobi ambapo Nameless alitarajiwa kuletwa. Wanamuziki wengine wote walianza kuondoka na mashabiki pamoja na kila kitu kikaenda mrama. E-Sir na Nameless walikuwa wametumbuiza usiku uliopita katika klabu moja Nakuru kiitwacho Club Dimples. Hiki ndicho klabu ambacho marehemu K-Rupt alikuwa akielekea kabla kupigwa risasi huko maeneo ya Nyahururu mnamo Novemba mwaka huo huo. Ajali hiyo ilitokea karibu na ziwa Elementaita wakati gari walilokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo na kubingirika mara kadhaa. Watu wawili walikufa katika ajali hiyo, E-Sir na rafiki yake anayejulikana kama Kevin. Nameless alipata majeraha ya mfupa wa collarbone iliyovunjika. Makala hizi kama kawaida ni kwa hisani ya John Mosh Muchiri, mwanahabari wa burudani. Unaweza mpata kwa Facebook kama John Mosh Muchiri. YouTube unaweza msubscribe kama John Mosh Live. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.